Vipi ndugu yangu?
Bwana poa kabisa, mzuka.
Sauti kama imepotea hivi, nilikuona kuanzia Morogoro wewe unarukaruka tu, haukai chini. Siri yake ni nini?
Asili ni kwamba hatuendi kinyonge Rwanda. Yeah, hatuendi kinyonge, tunakwenda kama nyumbani. Yani unajua hawa hata El Merreikh nafikiri walishtuka. Wakaona mbona hawa watu nadhani kuna watu waliwashtua El Merreikh kwamba hiyo mechi toeni hapo, pelekeni sehemu nyingine mbali na hapa. Kwa sababu Yanga wanakuja kuvamia huo mji, hiyo nchi. El Merreikh wakafanya mipango ya kuhamisha ile game lakini hawajafanikiwa. Kwa hiyo na sisi kwa sababu hawajafanikiwa, na sisi kwa sababu tunajua wanatuogopa, tunataka tukaoneshe sasa ule ukubwa wetu. Kwa nini walituogopa? Ndio hicho tunataka tukaonyeshe kwamba walikuwa sahihi kuweka ule uoga wao na hofu. Ndio maana unaweza ukaona mabasi sasa hivi msafara wa mabasi ndo kama unavyoona, basi zingine zile pale, zingine ziko nyuma zinakuja. Lengo ni moja, kwenda kuvamia mji wa Kigali.
Makame, pengine tubaki hapo hapo, kuna utofauti gani hasa ambao umeuona katika safari zako zote za Young Africans, ikimaanisha ni safari ya kwanza ya msimu huu na tofauti ya safari za msimu uliopita?
Yeah. Unajua tofauti safari zingine na hii safari ni kubwa aisee. Kwa sababu mabasi ni mengi. Hapa tu hapa tunasafiri nao ni zaidi ya mabasi 20. Tuko nayo njiani hapa. Unaona hii haijawahi kutokea kwa hivi karibuni. Sijaona msafara mkubwa kama huu. Na watu waliopo ni watu wengi. Unajua sisi watu wa mpira tunafahamiana. Tunapokutana kwenye mambo kama haya ndo kama hivi tunapiga story nini. Na lengo, ukiangalia story zote zinazosema, lengo ni moja tu. Kwamba ni namna ya kwenda kuandika history ndani ya mji wa Kigali, ni kwenda kuandika history katika mji wa Rwanda, kwamba mashabiki tunahitaji tukamalize mechi Rwanda. Huku tukija Chamazi kwenye kisima cha burudani pale Chamazi Complex, tunakuja kumalizia tu na kupiga vile vishibobo master kama unavyojua tunaye pale Neymar Makudubela. Kwa hiyo tunataka tukamalize game kule Kigali Rwanda, na inawezekana. Kwa hiyo mashabiki wengi wanataka tumalize game Rwanda.
Pengine kwa sasa hivi kitu gani hasa kipo akilini mwa wachezaji baada ya kuona mwitikio mkubwa wa mashabiki? Kama unavyosema zaidi ya mabasi 20 imeweza kutoka nayo Dar es Salaam, mengine yametoka mikoa mingine kuelekea Rwanda. Wachezaji wakina Max Nzengeli wanawaza nini vichwani mwao?
Mimi nafikiri mawazo ya wachezaji, mawazo ya viongozi na mawazo ya mashabiki hatupishani katika hili. Tuna umoja mkubwa sana. Wachezaji nao wanahitaji kumaliza mechi Rwanda, na si mashabiki tunahitaji kumaliza mechi Rwanda. Wote kwa pamoja tunaungana kwenda kuandika historia kubwa ambayo ilishindikana kuvunjwa miaka karibia 25, 26 hivi ya hivi karibuni. Kwa hiyo sisi tunataka kutokea 98 mpaka sasa hivi waliopita wameshindwa kuvunja ile rekodi mbovu. Sasa kwa pamoja tumeona tunayo haja sisi mashabiki kuungana na wachezaji na viongozi kwenda kuiteketeza rekodi mbovu ambayo tulikuwa nayo. Tunakwenda kuiteketeza rekodi mbaya ambayo ilikuwa inatuandama. Muda wa kujisafisha Yanga Afrika umefika. Kama mnavyojua sisi ndo timu inayofuatiliwa zaidi kuliko timu yoyote Afrika nzima. Kwa hiyo ni lazima tuwaonyeshe kile kitu ambacho wanatufuatilia, wakione hadharani, wasichungulie chungulie mitandaoni, wakione live, na watakiona kuanzia mechi ya El Merreikh. Huku Pablo tunakwenda kupasua mtu goli 3. Yanga tunakwenda Rwanda kushinda magoli 3, tukirudi Chamazi tunapiga goli 4. Jumla goli ngapi? 7. Kwa hiyo inawezekana, na hichi ninachokisema tutakiona kuanzia Rwanda hizi.
Hichi unachokisema mtakiona kuanzia Rwanda, na katika safari yenu mmegusia vitu viwili vya msingi sana. Kuna burudani ndani ya uwanja, kuna burudani nje ya uwanja. Taarifa zilizonifikia kutoka kwa White Mapesa, hujaoa.
Mimi nimeoa.
Umeoa kweli? Kwa amenilisha kamba.
Mimi burudani nje ya uwanja, mimi nafikiri ni ile vibe la mashabiki, shangwe nini, kwamba wana tumesubiri sana kutoka 98.
Nilidhani tunaenda kukuacha kule.
Sasa huu ni muda wetu. Kwa hiyo nje ya uwanja burudani kwanza. Tukiingia ndani tunamalizia, tunatoka tena nje ya uwanja. Burudani, baada ya hapo nyumbani tunarudi kwa wake zetu.
Shukrani sana. Bwana, huyo ni Makame, lakini hayuko peke yake. Tunamaliza kudondoka na White Mapesa ili ujue burudani ya wananchi ambao wanaelekea Rwanda ipo vipi. Kama nilivyokuambia hapa kuna burudani nyingi sana, minyama minyama inanukia. White Mapesa huyo hapo. Yes, kama unavyoona hapo mwananchi huyo anajipakulia mindizi. Bwana mwananchi, Mambo vipi?
Safi, kwema kaka.
Kwema.
Alhamdulillah.
Ndizi tatu ndugu yangu.
Hapa unapata na kuku wa kienyeji.
Kuku wa kienyeji.
Mambo yanakuwa burudani.
Bwana hapo ndizi bei gani?
Hii ndizi hapa ni bukubuku. Kwa hiyo hapa kuna buku tatu.
Buku tatu na huyo kuku unaenda kumnyama pale?
Nusu 8,000.
Nusu 8,000.
Kwa hiyo 11,000 hapa.
Hizi sio shida za wananchi.
Sio shida, burudani tu wananchi.
Safari unaionaje sofa?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumetoka Dar es Salaam salama mpaka tumefika Dodoma, makao makuu ya nchi ya chama na serikali salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwitikio umeonekana mkubwa sana kila sehemu basi la Yanga linapopita, mashabiki wanawashangilia kwa 100%. Inaashiria kitu gani?
Yanga ni timu ya wananchi. Wananchi walikuwa wamekosa burudani kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa burudani imerudi. Mpira upo, kuna pira Gamondi. Pira Gamondi ni hamsa tu.
Na kwa mbali umefanana na Gamondi. Au hawakuhitaji?
Hapana.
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 Basi kale nyama, kale ndizi upate nguvu ya kuendelea na safari.
Alhamdulillah. Karibu shehe.
Asante sana. Shukrani sana.
Karibu.
Au.